Pokea haki yako ya kumiliki.
Napokea.
Kumiliki pesa ni haki yako kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Kumiliki afya ni haki yako kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Kumiliki mali ni haki yako kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Kumiliki wokovu ni haki yako kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Kumiliki usafi na utakatifu ni haki yako kwa jina la Yesu.
Napokea.
Kumiliki wokovu ni haki yako kwa jina la Yesu.
Napokea kwa damu ya Yesu.
Ukawafanya kuwa ufalme na ukuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi.
Amen. Amen.
Mungu akikuangalia na kuona wewe ni mmiliki.
Amina.
Je, wewe unamiliki nini?
Ndio.
Wewe unamiliki nini? Wewe unamiliki nini? Halo.
Amen.
Wewe unamiliki nini? Unamiliki nini? Ninakuuliza swali, unamiliki nini? Eh? Acha uoga. Unamiliki nini? Unazo dhahabu? Tanzania yetu inamiliki dhahabu, si ndio?
Amina.
Je, wewe mwananchi unamiliki dhahabu? Eh? Gramu moja tu ya dhahabu, unamiliki gramu moja? Halo. Hebu anza kuwa nayo maono sasa kuvaa dhahabu na wewe.
Amina.
Sawa? Kwani gramu moja shilingi ngapi?
Amen.
Dola ngapi? Dola 100. Gramu moja shilingi ngapi ya dhahabu? Gramu moja. Kwa ni dola ngapi? 60. Yaani gramu moja dola 60 tu jamani. Ha! Hapo unaishi chini ya dola moja wewe. Unamiliki dola? Unamiliki dola?
Amen.
Unamiliki?
Amen.
Sitaki zile za maneno, nataka za vitendo. Unamiliki?
Amen.
Halo.
Amina.
Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa na kunaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wala hapana okoaye, wala hapana sema irudishe.
Ndio. Ndio. Amen.
Wakurudishie dhahabu zako kwa jina la Yesu.
Amina.
Wakurudishie dola zako kwa jina la Yesu.
Amen.
Wakurudishie kila kitu chako kwa jina la Yesu.
Amina. Napokea kwa jina la Yesu.
Hili hapa neno la Mungu linasema, nao wanamiliki juu ya nchi.
Ndio.
Wewe unamiliki nini?
Amen.
Inamisha kichwa chako. Msihi Mungu. Mwambie Mungu akupe kitu cha kumiliki cha kwako. Mwombe Mungu. Mwombe Mungu aliyeumba mbingu na nchi akuumbie jambo tena. Kwa kuwa Mungu ni muumbaji, akuumbie uponyaji, akuumbie nawe makazi. Mungu akupe kumiliki makazi. Kwa kuwa Mungu yeye ni mkamilishaji. Mungu yeye akakukamilishe. Wewe ambaye una mke, Mungu akakupe mke. Wewe ambaye una mume ukapate mume. Wewe ambaye una pesa ukapate pesa.
Amen.
Wewe ambaye una shamba ukapate shamba.
Amen.
Maana Yesu alisema utabarikiwa mjini na vijijini.
Amina. Ndio.
Yaani utabarikiwa mjini na mashambani.
Ndio.
Mungu akupe shamba kwa jina la Yesu. Na mjini Mungu akupe biashara kwa jina la Yesu.
Amina.
Yesu mwenyewe alisema hivi, msitoke hapa, msihame mjini.
Amen.
Yesu mwenyewe alijua ukihama mjini utateseka.
Ndio. Amen.
Inamisha kichwa chako. Mwambie Mungu akupe cha kumiliki. Kuna watu wengi mnamiliki magonjwa tu. Kuna watu wengi ambao mnamiliki matatizo tu. Linatoka hili linaingia hili. Linatoka hili linaingia hili. Linatoka hili linaingia hili. Linatoka hili linaingia hili. Unamiliki nini wewe sasa leo? Mwambie Mungu nahitaji kumiliki jambo fulani. Mwambie sasa hilo jambo ni lipi? Oh, Abiudi anasema kuna jambo nilimuomba Mungu naye amelijibu. Na wewe leo sasa nahitaji umwambie Mungu akupe jambo, akupe jambo. Hebu msi Mungu aliziumba mbingu na nchi.